Mfalme mkuu na mtakatifu, mchana huu wa leo twaja mbele zako na ili kupokea kutoka kwako. Wewe uketie enzini yote, unastahili maabudu yetu. Wewe uketie enzini yote, tunakutambua kama Mungu wetu na Baba yetu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, adhuhuri ya leo, Mfalme mkuu na mtakatifu, kazungumze na kila mmoja wetu Baba. Mioyo iliyovunjika Baba, kaigange kupitia neno lako. Walio wagonjwa Mfalme, kawaponye kupitia neno lako. Mungu wetu, walio katika kukata tamaa, Mungu wetu, katumia ili neno Mfalme mkuu na mtakatifu kuwapa uzima tena, maana neno lako ni roho na ni uzima. Mfalme mkuu na mtakatifu, nena nasi, tunajiruhusu kwako. Tulipookoka ulitupa msaidizi, maana hii safari si rahisi, na ndio maana ukatuachia msaidizi, Roho wako Mtakatifu. Roho wa Mungu, nena na kila mmoja wetu. Roho wa Mungu, hudumia kila moyo mahala hapa, Mungu wetu. Roho wa Mungu, ponya kila moyo, kafufue kila moyo, kauishe kila moyo katika jina la Yesu Kristo. Enda ukanena kila mmoja wetu. Wacha ili neno lako Mungu wetu likawe wazi kwetu, likawe rahisi kwetu, na tukawe walio werevu na ambao Mungu wetu wanalisikia neno lako na kulitenda. Mfalme mkuu na mtakatifu, ni asante kwa hii nafasi. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Mimi naitwa Benson Mwanza, ni mchungaji, ni mtangazaji. Mimi nimeoa, niko na mke mmoja wa kike na tukabarikiwa na vijana wawili. Na nashukuru Mungu maana safari zingine si rahisi, lakini Mungu alitupa msaidizi. By the way, hata kama utashika chenye nahubiri leo, shika hili. Hii safari si rahisi, kivyako hautaiweza. Ndio sababu Yesu akawaambia, ninaondoka, lakini siwaachi kama mayatima. Nitawaachia mwingine aliye kama mimi, Roho Mtakatifu wa Mungu. Na Paulo anazungumza anasema, ninataka kumjua huyu Roho Mtakatifu wa Mungu na nguvu zake. Huyu Roho aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu na nguvu zake. Na anaendelea kusema ako na uweza wa kuuisha miili yenu iliyo katika hali ya kufa na kuipa nguvu tena. Nini hicho katika maisha yako kiko almost kukufa? Kunaye msaidizi, Roho Mtakatifu wa Mungu. Tunaenda moja kwa moja katika neno la Mungu. Zaburi 105, mara tulisomewa Zaburi 105, tulisomewa ule mstari wa 17 hadi 19, lakini ruhusu nirudi nyuma nianze mstari wa 10. Alilolithibitishia Yakobo liwe amri na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Walipokuwa watu wawezao kuhesabiwa, naam watu wachache na wageni ndani yake, wakatangatanga toka taifa hata taifa, toka ufalme mmoja hata kwa watu wengine. Hakumwacha mtu awaonee, hata wafalme aliwakemea kwa ajili yao, akisema, msiwaguze masihi wangu, wala msiwadhuru nabii zangu. Mstari wa 16, akaita njaa lijie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Nataka tu underline kuanzia hapo mstari wa 16 kama Biblia ni yako. Akaita njaa lijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichotegemea. Akampeleka mtu mbele yao, Yusufu, aliuzwa utumwani, alimuumiza miguu yake kwa pingu. Pia underline hiyo. Alimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ili mjaribu.
Kwa lugha ya Kiingereza, until the time that his word came, the word of the Lord tried him. Ili neno nimelipa kichwa kama wewe unaandika, giza la maisha si mwisho wako, ndilo darasa la ukuaji wako. Giza la maisha si mwisho, ndio darasa la ukuaji wako. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu na ambaye wengi wetu tunapenda kufananishwa au kulinganishwa na yeye, Yusufu. Na Biblia inakuwa inazungumzia kuhusiana na kabla aingie kwa Farao na ili achukue usukani wa kuwa waziri mkuu. Biblia inaelezea kwamba alipitia, alijaribiwa na neno la Mungu. Kwanza tunaweza kumbuka Yusufu. Yusufu kutoka utotoni mwake, Yusufu alikuwa mtu na ambaye alikuwa anaota. Na hata alipowaambia wazazi wake, alipowaambia ndugu zake, wakasema aya, last born tutakuinamia aje? Wakaipuuza. Angalia, Yusufu anakuja, maana alipendwa na babake sana. Yusufu anakuja anauzwa utumwani. Mahala tumesoma, kwa sababu kulikuwa na ahadi kwamba nitawapa wana wako, watoto wako. Ni Ibrahimu alipewa na Mungu, akaambiwa nitawapa nchi ya Kanaani. Naelewa ukisoma Biblia vizuri, kabla ya njaa kuja, wana wa Israeli walikuwa wanaishi Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanaishi Kanaani kabla ya njaa kuja. Na Biblia inazungumza vizuri, Mungu akaondoa chakula, Mungu akaleta njaa, ilali waweze kwenda mahala alitaka waende, na ambapo ni Misri. Na Misri Biblia inasema alimtanguliza mtumishi wake na ambaye ni Yusufu aende kule akawaandae. Na Biblia inazungumzia kwamba chakula kilipoondoka, unaposoma Biblia, Misri peke yake ndiko kulikuwa na chakula. Na Biblia inazungumzia sasa, tukirudi kwa Yusufu, inasema ya kwamba Yusufu alijaribiwa kwa neno la Mungu kabla ya kuingia katika ukuu wake. Na hivyo Biblia inatuambia kwamba katika haya maisha kuna mambo ambayo hutukia, si kumaanisha ni mwisho wako. Biblia inasema ya kwamba majaribu ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umuokoa nayo yote. Wakati mwingine anapokuja, shida zinapokuja, kama Yusufu alianza na kutupwa shimoni, na kisha baada ya hapo wakanegotiate, wakaamua kumuuza Misri. Na kule Misri akifikiria amefika, mke wa Potifa akamuona, akamnyemelea. Na napenda Yusufu maana akasema siwezi nikamkosea Mungu wangu. Na tunaona vizuri Yusufu akijinasua mikononi mwa mke wa Potifa, na baada ya hapo anaekelewa kwamba alitaka kumbaka, na ndiposa anajipata gerezani. Na pale gerezani Yusufu anatafsiria wanaume wawili ndoto, na ambao walikuwa wanyweshaji wa mfalme. Na wale majamaa wanapoondoka wanaachiliwa, anawaambia msije mkanisahau. Lakini ukisoma Biblia inakwambia vizuri, walimsahau. Na baada ya kumsahau, ikafika wakati mfalme akaota ndoto. Nataka kusema nini? Mungu hajakusahau. Ni vile tu wakati wake haujafika. The appointed time of God haijafika. Mungu hajakusahau. Anasema vizuri, katika hayo maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Hajasema ataondoa mito. Amesema hayo maji mengi hayatakugarigiza. Hajasema ataondoa moto. Amesema katikati ya huo moto nitakuwa pamoja na wewe. Wakati mwingine tunatarajia maisha yawe smooth, lakini si hivyo. Wakati mwingine tunatarajia maisha yawe ya kupendeza kwa sababu tumeokoka, si ndio? Mtu anaweza akajiuliza, mbona ninapitia haya na nimeokoka? Yusufu mbona aliyapitia hayo? Tusemezane, Yusufu mbona aliyapitia hayo amepitia? Kwa sababu neno linasema vizuri, alijaribiwa na neno la Mungu. Kwa neno la Mungu aliyapitia ili afundishwe, ili afikie kiwango cha kufika mahala Mungu alitaka afike. Na ndio maana Biblia inasema katika Yakobo, inasema ya kwamba tuhesabu kuwa ni furaha. Yakobo sura ya kwanza. Tuhesabu kuwa ni furaha wakati tunapoyapitia majaribu mbalimbali. Lakini wengi wetu si hufanya nini? Tunaanza kunungunika. Manunguniko ni ishara moja ya kutoamini Mungu. Ukitaka katika Biblia inasema hivi: wana wa Israeli waliotoka Misri hawakuingia katika nchi ya Kanaani kutokana na kutoamini kwao. Kutoamini nini? Kutoamini neno la Mungu. Kutoamini nini? Kutoamini yale mambo Mungu alitenda. Mungu hatendi muujiza uone muujiza. Mungu hutenda muujiza ili umuone katika huo muujiza. Shida ni kwamba tunataka miujiza, lakini hatutaki kumjua anayetoa hiyo miujiza. Mungu anatumia tu njia ya muujiza kujidhihirisha. Na wana wa Israeli licha ya kwamba waliona miujiza, almost niongee Kikamba. Wana wa Israeli wanaona maji yakitoka kwenye mwamba, wanakosa kumwamini Mungu. Wana wa Israeli wanalishwa na chakula cha malaika cha mbinguni, mana bado wanakosa kumwamini Mungu. Na ndio maana wakati wananungunika wanauliza, kwani Misri hakukuwa na makaburi ya kuzikwa? Wanauliza Musa hivyo, mbona utulete jangwani tuje kuangamia hapa? Na Mungu wakati mmoja akawa ameghadhabika na wao, na akaambia Haruni na Musa, sikiliza, kile wamekinena kwa masikio yangu nitawatendea. Nini kilisababisha wanungunike? Kwa sababu walijaribiwa, na katika kujaribiwa kwao wakakosa kuelewa ya kwamba Mungu alikuwa anawaandaa na ili waingie nchi ya Kanaani. Kwa hivyo kile walihitaji ni kuamini Mungu na neno lake. Si Biblia inatuambia katika Yohana 14 mstari wa kwanza kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Lakini wana wa Israeli licha ya kwamba wakati mwingine watuoni Mungu kama hakuna muujiza, wakati mwingine kabla Mungu atende kitu watu muoni, lakini anatenda. Hata atatendea jirani, si eti wewe hujafikiwa, ataamua tu ametendea jirani, na ili umuone kupitia huyo jirani, na ili uweze kuuliza God, Mungu, nini unataka kunifunza kwa ukosefu wa kazi tangia nimalize chuo kikuu? Mungu, nini unataka kunifunza katika hili? Ninapenda Mary mwenye amesimama hapa, ambaye mimi humwambia Mungu ndio bwanake, kwa sababu ukimtazama ni mdogo, lakini neno la Mungu limemsimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Hakukaa tu na akaamua kusema mimi ni mjane na akaanza kulia. La hasha. Aliamua, alielewa neno la Mungu linasema nini? Mimi ni bwana wa wajane. Na akashika hilo. Yaani Mungu anawezaje kuwa bwana wako na ukose? Honestly. Honestly. Hicho ndio kiwango Mungu anatumia tu kitu kidogo tumuelewe yeye ni nani. Na hapa anatufunza vizuri. That's why nilikwambia underline. Mungu anasema vizuri, Yusufu akajaribiwa kwa neno la Mungu kabla yake kuingia kuwa waziri mkuu. Kwa sababu katika kila kilicho kizuri, hata si ni wazungu, sijui ni wazungu ama ni kina nani, wanasema ya kwamba na ili dhahabu iwe dhahabu lazima ipitishwe katika moto. Na ili dhahabu iwe na dhamana iliyo nayo lazima ipitishwe katika moto. Na wewe pia ili uwe na dhamana ambayo Mungu alikuumba uwe nayo lazima upitie. Napenda zaidi kwa sababu ya Pastor Terry. Asubuhi alikuwa anatuhimiza. Alikuwa anatu encourage tusipoteze matumaini. Lakini mimi nimekuja kukuambia ni kwa nini unayapitia hayo unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikubaliana na yeye. Na Biblia ina rekodi vizuri, Yusufu aliepukana na dhambi, hakutaka kumkosea Mungu. Licha ya kwamba si alipitia mambo. For example tu, kama ingekuwa kanisa kama hili, mfano tu, na acha nijitumie mimi, na mimi ndio mchungaji wenu hapa, na msikie nimebaka msichana, nini kitakuja kwa akili zenu? Na tulimuona, unaonaga hata venye anawaangaliaga.
Unaonaga tu venye yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hatutaki kujua ukweli ni upi. By the way, sijajua kama Yusufu, Potifa, mke wa Potifa alikuja kusema nilikuwa namwekelea. Hapo hatujarekodiwa. Hatujaambiwa. Kwa hivyo kuna watu pia unaweza ukaekelea mambo na waende na wakufanya kile ulisema. Na hicho kilio bado kiko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kilio kiko kwa Mungu. Kanisa, acha niwasaidie leo. Ukikosea mtu inakubidi ukamwombe msamaha. Ndio utaenda mbele za Mungu, utaomba, lakini aliswambia nini? Nikiwa pale nikikuja nitoe sadaka hapa. Nikikumbuka niko na shida na ndugu yangu, niache hiyo sadaka hapo, nirudi nikasuluhishe. In simple, kama umekosea mtu hata kuja kwenye madhabahu, kuja hapa haifai. Lakini Biblia inatuambia unafaa kusuluhisha kabla ukuje. Si eti usikuje, suluhisha kabla ukuje. Na ndio maana mimi husema hiyo imekuja, by the way, iko katika ujumbe wangu, sijui kwa nini Mungu ameiweka. Ndio maana unafaa kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wetu tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu ya kunena. Sababu tu ya kunena tu. Kwa sababu gani? Kuna mtu mahali analia. Ni ukweli, unapoenda mbele za Mungu, hata hayo maombi yatazuiliwa, hayatamfikia Mungu. Si amesema vizuri, ukiwa na issue hata hapo kwanza enda ukasuluhishe ndio ukuje unitolee. Je, na maombi? Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuhimiza, unapopitia lile unalolipitia, samehe watu. Wengine ni Mungu amezuia wasikusaidie. Wengine ni Mungu amezuia wasikusaidie. Wako na uweza lakini hawatakusaidia, kwa sababu wakikusaidia watakuondoa kutoka kwa makusudi ya Mungu. Naye Mungu anataka usome, ukomae, imani yako ikue. Si tusome Yakobo. Tusome Yakobo sura ya kwanza. Utaniruhusu nisome mstari wa kwanza hadi wa 4. Biblia inasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kabila 12 waliotawanyika, salamu. Mstari wa pili, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Majaribu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna kitu unachokipitia ambao ni jaribu. Na Biblia inasema uhesabu kuwa ni furaha wakati unapopitia majaribu mbalimbali. Biblia inasema nini katika mstari wa 3? Mkifahamu. Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kulaumu watu kwa sababu hawajakusaidia. Usiwe mwepesi wa kulaumu huyo mke wako, huyo mume wako, watoto wako kwa sababu hawajakusaidia, ama huyo ndugu yako. Usiwe mwepesi. Biblia inasema hivi, mkifahamu, wakati mnapojaribiwa, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta subra. Subra na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Yusufu alipodhibitika, alipopatikana asipungukiwe na neno, Mungu alimruhusu kwa wakati wake aingie katika nyumba ya mfalme na akuwe. Hata ukisoma vizuri Biblia, Farao anamwambia vizuri, anamwambia nimekupea mamlaka yote, lakini si kwangu. In simple, utakuwa vice wangu. Na akamwachia kila kitu. Na Biblia inasema nini? Yeye alijaribiwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kulalamika, badala ya kulia, siulize Mungu, umeruhusu ili nipitie, nijifunze nini? Mungu, nini unataka na mimi? Mbona umeniruhusu niwe tu kapela? Sitapata mke, sitapata mume. Mbona umeniruhusu niwe hivyo? Labda hata ni tabia yako. Mungu anataka ilainishe, kwa sababu kuna tabia ya wake, kuna tabia ya waume. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna tabia ya wakurugenzi. Ndio maana umeketi umefanya kazi pale chini upandishwi cheo. Mungu anataka ukomae. What if Yusufu angelala na mke wa Potifa? Hakuna mtu angeijua. So alikuwa wawili kwa hiyo nyumba. Hakuna mtu angewahi jua, lakini kuna anayeona. Hata Yusufu alimwambia hivyo, siwezi nikamkosea Mungu. Alijua Mungu anaona. Lakini chenye kikefanyika, hatima yake ingechukuliwa. Labda ingemchukua miaka nyingine za triple na ili kufikia pale alipokuwa. Kwa hivyo wakati mwingi katika haya maisha, si ati Mungu anataka kukumaliza, no. Wana wa Israeli, wakati mwingine tunaomba na hatujibiwi. Kwa sababu gani? Mungu niponye. Mungu niponye. Kisha ukimaliza kuomba, hii ugonjwa yangu. Huku kwetu tulifanyiwa na tukafanyiwa. Mungu anataka umaanishe kile unachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukeep wakati, niko na less than 10 minutes. Nataka nisome mstari mmoja ninapomalizia. Nataka ujifunze hili, nataka ushike hili. Acha niangalie hizi notes zangu kidogo tu. Nataka ujifunze hili kwamba kuna masomo mengine katika ya maisha utayasoma wakati umekosa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapitia hilo tatizo, wakati unapitia hayo majaribu, wakati na elewa kwamba Biblia inasema hakuna jaribu na ambalo Mungu anaweza akaliruhusu kwako usilowezana nalo. Na anasema vizuri, kila jaribu lina mlango wa kutokea. Mbona wewe umeruhusu jaribu likuweke chini badala usome na ili uingie katika kiwango kingine? Wengine, na unajua ubiri tumekuwa wengi. Kuna yule tu amemaster. Anakuja anakuambia shida yako ni roho ya roundabout. Kumbe amemaster, wewe haukuagi mtu na ambaye anatii Mungu. Kwa sababu usipomtii Mungu, Biblia Isaiah anasema vizuri, iwapo mnataka na kutii, mtakula mema ya nchi. Yesu anasema vizuri, iwapo unanipenda utazishika amri zangu, na ukizishika amri zangu, Baba yangu wa mbinguni atakupenda, na akikupenda tutakuja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tutajidhihirisha kwako. Au atajidhihirisha, hakikishe hauna ugonjwa, kwa sababu umelitii neno lake. Alikuji kwa siku moja. Kwa hivyo wakati tunapopitia majaribu, hii Biblia utapata mtu alipitia kama wewe. Hautakuwa wa kwanza. Shida ni kwamba tumeachia wachungaji watusomee. Bwana Yesu asifiwe. Tumeachia wachungaji watusomee. Hiyo ndio shida kubwa. Mchungaji yeye kuja hapa kukupea lile neno amepokea kutoka kwa Mungu, lakini ni jukumu lako kusoma hili neno. Anasema na hili neno likae ndani yenu kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikiendelea kuambia pokea baraka yako, utapokea, lakini hutajua kuitunza. Kwa sababu gani? Hauna maadili. Kwa sababu hili neno litakupa maadili, the character. Ukiwa Mkristo inatokana the word of God. Kwa sababu ukipokea baraka itakumaliza, itakuua kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shika hili, nataka niondoke mahala hapa. Shika hili kwamba Mungu anataka ujifunze. Sijui nini unachokipitia sasa hivi. Sijui nini unachokipitia. Sijui ni mitihani ngapi umefeli. Ndio sababu ukisikia mchungaji anaombea roho ya roundabout unatoroka. Unaenda kuombewa roho ya roundabout kutoke. Mimi sijakataa, anaweza kuwa amepewa na Mungu, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ukisoma hili neno utaelewa kuna delays zingine katika maisha ni Mungu anasababisha. Angalia katika Biblia, watoto, hata huyu Yusufu mwenyewe kabla azaliwe mamake alikuwa tasa. Si ni wake wawili wa Yakobo? Exactly. Yule actually mamake ndio alikuwa mrembo na hakuwa anajifungua mtoto.
Yule mwingine alikuwa anaangalia huko, ndiye alipewa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnacheka? So kila delay, hata ukisoma katika Biblia, watu wa Mungu, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma katika Biblia, kila delay ilikuwa na sababu. Samueli, angalia mamake. Mungu alijua kwa wakati wangu, kuna wakati fulani nitahitaji nabii katika Israeli, kwa sababu Eli atakuwa ameondoka pamoja na kizazi chake. Na Mungu aka make sure ame delay mpaka mtu ajitokeze aseme, yule mtoto ukinipa huyu mtoto nitakuletea madhabahuni mwako. Na wakati ulifika, Penina akaelewa hilo. Ni Ana ama ni Penina? Ah, kumbe mnasoma Bible. Wow. Lakini hiyo story inapendwa sana. Hiyo story ya Penina na Ana inapendwa sana. Wakati ulipofika akafanya vile, alimleta mtoto Samueli na akawa nabii wa Israeli. Enda usome Biblia yako. Kila mahali kulikuwa na delay. Sikumaanisha Mungu anakuchukia ndugu yangu, dada yangu. No. Ni wewe umekosa kumuuliza Mungu, nijifunze nini kutokana na hili? Mungu unataka nielewe nini kutokana na hili? Nikimalizia, niko na dakika mbili. Nataka nikupe tu mfano. Esther. Esther katika Biblia. Yeye ni Myahudi na yeye amefanywa kuwa malkia. Lakini njama inatoka na huko ya kuangamiza Wayahudi wote. Kumaanisha hata kama yeye ni malkia na ni Myahudi ataangamizwa. Lakini angalia kile anafanya. Mungu alimweka hapo kwa, hata ankole yake ndo anakuja anamwambia hivyo. Mungu amekuweka kwa wakati huu hapo na ili uweze kutenda kazi ya Mungu. Na alifanya nini? Magotini. Aliwaambia endeni muombe, mfunga pamoja na mimi siku tatu. Na Biblia ina rekodi vizuri. Kilikuwa kinyume cha sheria kwenda mbele ya mfalme kama hajakuita. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Mungu akamweka Esther hapo? Na ni kinyume cha sheria kwenda mbele ya mfalme kama hajakuita. Hakuna chenye angefanya. Lakini angalia, hatimaye baada ya kuomba alikuwa amejifunza mambo. Alikuwa ashajifunza hivi, alikuwa anashajua mfalme, nikitaka kwenda mbele ya mfalme nafaa kufanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapo amekuweka nini unajifunza? Kwa sababu Mungu anataka kupeleka kiwango kingine. Labda Mungu anataka kutumie uokoe hiyo ukoo yenu yote. Mataka kusema huku magonjwa ndio tumaliza. Hii ugonjwa nyanyangu alikuwa nayo. Unahesabu mpaka umefikiwa wewe, umekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akufunze na utafundishika kupitia ili neno lake. Nikusomee mstari mmoja nikimalizia. Kusomee mstari mmoja katika kitabu cha Wakorintho. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu alikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Mbona uingie katika dhambi kwa sababu unapitia majaribu? Kuna sababu. Kuna sababu kanisa. Kuna sababu ya kuingia katika dhambi kwa sababu unapitia majaribu. Situvumilie. Na nimalizie na Warumi 8:28. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Baba, ni asante kwa neno lako Mungu wetu. Ni asante kwa kunena na kila mmoja wetu adhuhuri hii ya leo Baba, katika haya madhabahu yako ya AIC Kongowea. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha hili neno lako siku ya leo wakalitilie maanani, wakawe watu waliokuwa werevu na wakalitende neno lako. Na Mungu wetu, watakapolitenda neno lako, wacha wakapate matunda katika jina la Yesu Kristo. Wacha wakaone manufaa ya kulisoma neno lako, kulishika na kutembea nalo kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru kwa hii nafasi. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Karibu sana Reverend.